Lakini Kamacha pia nimeona Tumbili anadandia. Ai, Tumbili anadandia wewe.
Wewe wacha.
Unajua demu wa Facebook amejitolea kunini kutembea na swings mauno. Lakini na yeye Tumbili unaona tu anadandia.
Sasa ile kitu yenye iko mimi naweza ambia Tumbili, akidandia hiyo gari adandie na nyuma. Juu naona anataka kudandia na mbele anaweza umia.
Eh.
Anaweza umia, lakini waje tu ajaribu. Unajua kila mtu sasa ukipata mahali pa kujichikilia hata ukiwa wewe Ivan, hata tuseme tu ukweli.
Nitajishikilia.
Hata wewe saa hizo ukipata leo na kiasi, najua tu kwanza wewe.
You never know, labda naye
Welcome back to our channel guys. As you can see hapa tuko na ma TVs mingi zenye hata hatuwezi taja, na leo tunataka kuongelelea historia
Sehemu ya Facebook.
Na
Oga Obinna.
Yeah, so guys, that is why mnatuona tumekaa tu hapa. Na by the way tunataka kutoa maoni yetu. Unajua watu wamesema huku maneno mingi, oh mara demu wa Facebook ametumiwa vibaya na Oga, oh mara Oga ametumiwa vibaya na demu wa Facebook. So kila mtu hapa atakuwa anatoa maoni yake na tuko na
Kama cha ni Mama Gift Channel. Ya, kwangu mimi naweza sema wote wametumiana. Sasa wote wasema tu huyu ametumia huyu, huyu ametumia huyu. Nani mwenye amekuwa hatukukua? So mimi sijaona nani mwenye ametumia mwingine juu tukiangalia vizuri mimi naona demu wa Facebook baada ana move on na content zake, Oga Obinna the same. Na bado mimi naona hata demu wa Facebook anafaidika zaidi. Juu saizi zile ma contract zenye huyu demu saizi anapata, hata yeye mwenyewe ukiangalia saa hii zenye anapata, sijui kama nyinyi hamuoni. Mimi by the way, mimi naona ako tu sawa. Mimi naona tu ako tu sawa. So kurudiana kwake na Obinna makosa kurudiana, mimi kama mimi kivyangu kama chani Mama Gift, mimi kwangu haiwezi nisumbua as long as mimi naona kazi yake inaendelea mzuri. So mimi juu mimi ni timu umbea, mimi ni kuchungulia nione, unajua lazima nipitie. Lazima nipitilie. Lazima niangalie kume nini. Yaani nakaanga tu hivi nimeseti tu naangalia. Yaani kama kuna mtu anapitia hiyo channel ya demu wa Facebook Ni mimi nakwambia.
Ni wewe.
Yaani nakwambia hata nikiwa jikoni, mguu mmoja inakuanga jikoni, ingine. Nakwambia juzi si karibu kanyama kaungua, karibu ndoa ishe.
Hey!
Hata nikwambia hivyo, na unajua hiyo ndoa venye ni mpya na venye nimekaa bila nakwambia nilikuwa nimejihurumia nikasema sasa hii mwaka inaenda kuisha na hii ndoa nimeipata tu juzi hata hajamaliza wiki.
We? Eh.
Na ndio hiyo naunguza chakula.
Yo.
We karibu nitimuliwe ndani ya nyumba.
Guy.
Nakwambia hii story ya demu wa Facebook, mimi karibu niwache bila ndoa.
Haki Kamacha, chunga, chunga sana.
We, lazima sasa hii nakwambia naogopa. We, nachunga hiyo ndoa hata kuliko maisha yangu.
Na wewe Lena, maoni yako ni gani?
Mimi kama Lena Msoo naweza sema hivi, kila kitu hufanyika na sababu. Na unaona venye hii story imekuja ikagongana ikawa ati kunaonekana kuna team Baby, kuna team Obinna, so kuna wenye wanasema wameachana, kuna wenye wanasema ati hawajaachana. Mi chenye naweza sema kila kitu kufanyika na sababu. Na unaona hii story yote imefika pahali hadi sasa kulingana na mimi naona ni kama imepatia hadi Baby more confidence.
Yeah.
Unaona imempea a lot of confidence, yani ameweza kujitokeza zaidi na saa hizi as we speak, saa hizi tukiangalia tunaona Baby anakuwa enticed na nini and then anapata ya mingi sana,
Endorsement.
Alafu
unaona. So hiyo kitu imekuja tu kumuinua, na wote naweza sema wanafanya kazi nzuri na wote wanainuana. So wote in fact kama wanaweza endelea tu kucollaborate hivyo na Mungu asaidie tu waendelee tu kuwork pamoja na kila kitu ikuwe sawa. Imagine watakuwa team strong sana.
By the way, hata mimi huwa ninaomba at least warudiane tu.
Bas.
By the way, kazi yao ilikuwa safi. Hata sisi unaona, hata sisi wale wachano ndogo ndogo tulikuwa tunafurahia. Juu unaona kama sasa hivi tayari tuko na content.
Bas.
Tutakuja hapa tupige mshene, tupige umbea juu ya kuwahusu.
Bas. Ndio hiyo. Eh.
So mimi ningependa sana yani hao watu wakae vizuri, wakae vizuri, juu demo watakaa tu pale kama wako na amani. Lakini wacha tu niwaambie pia sisi mafans ni kama ndio tunaongezeanga. Juu mimi sijasikia Obinna kuja aseme wamefanya nini?
Wameachana.
Wamekosana. Sijasikia demu wa Facebook mwenyewe akikuja aseme wamefanya nini? Lakini sisi wa Mbeya ndio tunakujanga na umbea yetu. Tunaanza kusema oh, oh, oh. Na wao wenyewe hawajafanya nini? Hawajajisemea. Na wacha niwaambie kitatulamba. Hii mshahara tunakujaga hapa tunapeana ati sijui kumekuwa kukakua.
Acha nikwambie, mimi napenda kupeana mshene yenye ambayo niko nayo na hakika. Hata nikipelekwa Uhuru Park, naweza elezea Wakenya niseme yenyewe ni ukweli nilise na ni ukweli kuko hivyo. Lakini wacha niwaambie ile maneno itabaki kwa midomo ya watu. Sasa hivi watu wanasema sijui wamekosana, sijui kumekuwa nini. We mambo ya watu wawili.
Ni ngumu sana by the way.
Na saa hii tukisema tuingililie, unaona saizi wewe mwenye utakuwa umeingililia, imagine ile time yenyewe mtakuja kufind out that hao watu bado wako kimoja na bado wanaendelea.
Alafu
Hiyo aibu yote mtaweka wapi?
Kai, mimi kwanza kai nakwambia mimi itabidi tu kwa chana yangu sitaonekana hata wiki moja.
by the way, kama acha hebu ni wacha nikupee umbea. Mimi ndio mwenye umbea.
Lakini vile naye kwa umbea nakuogopa.
Niliona hii na si umesema tuseme kitu yenye tuko sure nayo.
Bora tu uko sure.
Unajua, unaona huyo mshamba, unakumbuka mshamba? Mtu mshamba, ana ushamba, ule wa KTN, shamba, unamkumbuka?
Wewe ni mshamba. Tena. Aha. Na sijui ni msanii.
Demu wa Facebook atakuwa anafanya kipindi na yeye KTN kila Monday 7:30, na weekly shows ilikuanga Monday. Umbea ndio hiyo.
Sasa acha nikwambie. Na acha nikwambie, unajua mshamba na demu wa Facebook wakichikana wawili.
Niambie kama acha. Ehe. Ah, italipuka. Hiyo itakuwa moto.
Hivyo.
Wewe unasema nini?
Sasa nakwambia. Kai.
Hey.
Alafu sasa ile kitu itanibamba nianze na hiyo kawimbo.
Eh?
Sasa hapo sina nani mwenye atambia mwingine wewe ni mshamba.
Watakuja na ingine maybe mpya. Nakwambia hiyo kitu hata itakuwa inabamba kuliko weekly.
Sasa kwa hao wawili mimi nataka nikuulize, huyu jamaa mwenye anaimba hiyo wimbo wewe ni mshamba. Sasa atakuwa anaimbia demu wa Facebook ama ndiye atakuwa anaimbia juu? Sasa saizi demu wa Facebook hayuko kwa washamba. Nakwambia huyo sasa achaoga na Erio.
Oh.
Nakwambia ai, sasa demu wa Facebook nakwambia mama.
Lakini sio yeye ameoga, ni Obinna amemuosha. Ni kwani?
Hakuna.
Ai, we ni Obinna
Lakini wacheni niwaambie,
Wewe ulikuwa.
amemuosha.
ukweli ni
Acha nikwambie pesa ni sabuni ya roho.
hata wacha hivyo, hata
Pesa.
Oh!
wacha hivyo. Imagine unaona kwa hii maisha kila mtu anakuanga amepangiwa destiny yake venye itakuwa na destiny helper wake.
Eh.
Imagine from the word go, Mungu alikuwa tu anajua Oga Obinna kuna pahali atafika na atakuwa destiny helper wa huyu dem.
Hiyo nayo ni ukweli. Unajua tu nikwambie, Mungu anaweza tumia mtu akuwe daraja yako. Yaani kwa hivyo tuseme Obinna sasa tumweke pande ya daraja. Unaona?
Daraja.
Sasa unaona demu wa Facebook amekuja akapandia hapo mwishowe, yeye akavuka akafika penye
Eh.
Na si mchezo, anaweza hadi vuka kabisa.
na bado hiyo daraja ya Obinna bado kutapitia wengine.
Wengine. Eh.
So hata mimi naona tu demu wa Facebook akiamua tu move on tu aendelee kivyake, bado pia sisi tumewashiwa nafasi. You never know sasa nani mwenye mwingine Obinna atainua.
Exactly. Atainua.
So bado kuna baraka mingi pia kwa wengi, hata sisi wenyewe you never know, labda siku nyingine utapata tu kama ndio mimi sasa navuma na kuambia mnaamka asubuhi, breaking news, kama in the house.
Eh.
Hey, hey.
Inshallah.
Lakini demu wa Facebook manze ni kama Mungu, yani wakati ukifika unakuanga umefika.
Yeah, kabisa.
Yani dakika moja amejengea mamake nyumba, ametoka huko Kayole ameenda huko Lavington.
Unajua ile kitu yenye iko, wanaona Mungu akikubariki.
Uh-huh.
Mungu akikubariki, wacha nikwambie ile pesa yenye Mungu amebariki, mimi naambianga kila wakati. Kuna ile pesa yenye Mungu amebariki. Pesa yenye Mungu amebariki, ukipata hiyo pesa utafanyia kitu yenye inaonekana.
Mm. Mm.
Na ile pesa yenye ambayo Mungu hajabariki, hata upate milioni 5 saizi Ivan, hiyo unaweza enda ununue hata kama ni gari ogongwe kesho yake.
Mm. Bas.
Na mtu anaweza enda atumie ile pesa yake kidogo yenye Mungu amebariki na hata anunue kikombe, na hiyo kikombe edumu miaka mingi sana, miaka mingi sana.
Mm.
So huyu dem kila kitu inakuwa na wakati wake. So hiyo pesa ya huyu msichana watu wanampea kutoka kwa roho safi.
Eh.
Na ni ukweli ameifanyia kazi. By the way, huyu dem hufanya kazi. Na hataki kujua hata kama watu watasema namna gani.
Yeah, exactly.
Juzi umeona juzi amekuwa akicheza ball.
Eh, kitambo.
Ako na talent mpaka ya kucheza mpira. Sasa hivi wewe ukaa hapa ataonekana aje sasa mimi niko pale ndani ya kiwanja nacheza mpira. Acha tu nikuambie, hii dunia ukitaka kuomoka, kwanza hebu weka kando.
Kando.
Sasa unaona Simple Boy.
Eh, Steve.
Eh?
Unaona saizi venye anawapeleka.
Steve. Unaona Steve? Unaona Steve? Mumuone tu hapa akiwa fara. Na sasa anasema oh, sijui amevaa ngozi ya chura, sijui nini nini, sijui Kenya Power yote imewekwa kwa mwili yake, ni sawa. Lakini wacha tu nikwambie Kenya Power atamtafuta very soon. Watamtafuta. Sasa unaona vile ameanza kujiweka mawaya, eh? Ana connect tu hapo.
Eh. Eh.
Sasa nikwambie tutabaki tu hapa. So mkiona mtu anafanya tu vitu zake, mnaona tu ati huyu mtu sasa anakaa aje, anakaa nini? At the end of the day, hii Kenya saizi mtu mwenye ako serious uko peke yake.
Kwa
Peke yako.
Peke yako.
peke yangu.
Lakini Kamacha, wacha nikwambie, Kamacha, najua uko na marafiki, lakini kuwa na small circle.
Marafiki nakwambia sasa mimi naogopa marafiki hata
Unaona demu wa Facebook atakuja haribiwe na marafiki wengine.
marafiki sasa hapo marafiki unajua sio kila kicheko kinamaanisha upendo.
Exactly. Exactly.
Wacha nikwambie marafiki. Wacha nikwambie unaona saa hizi wako wengi.
Sana.
Wako wengi lakini kila mtu kuna venye ndani mwake ojui. Unajua kuna kitu Mungu ametuficha. Wewe siwezi fungua roho yako nione unafikiria aje, lakini hapa kwa uso utanionyesha smile, yani unionyesha tuko pamoja, lakini ndani mwako, wacha niwaambie
Ni wabaya sana.
binadamu ni wabaya. But mimi naombea demu wa Facebook amtenge na yoyote mwenye ambaye anapanga mabaya kumuhusu, amweke mbali na yeye.
Na yeye.
Aki. Juu mtoto penye ametoka na penye amefika.
Haki ametoka mbali.
Moja tu nikwambie mimi kwanza, mtu kama anakumbuka kwanza mzazi wake. Ni wangapi hapa wamefanya na content wako na pesa lakini hata hawajai kumbuka hata kujengea wazazi wao.
Wengi, wengi, wengi.
Lakini huyu msichana kitu ya kwanza aliona hapana, wazazi wangu kwanza. Juu ana appreciate kama sio wao angekuwa.
Exactly. Ange
Lakini unapata mtu ako na pesa wanaendesha magari makubwa makubwa lakini hata anaogopa kuwapeleka kwenu.
hata kwa choo hakuna.
Hata hakuna choo. So yeye aliona kitu ya kwanza. Acha nikwambie, na hivyo ndio watu tunapatanga baraka. Mzazi ni Mungu wa pili. Hapa duniani Mungu wetu ni mzazi.
Exactly. Mzazi.
So unapoweka mzazi wako vizuri, huyu mzazi atakuwa anaomba mazuri kuku. Lakini hapa mnakaa hapa mnaendesha magari, unafanya nini nini, unakula stare zako, lakini ukumbuki mzazi.
Mzazi.
So mimi ninasemanga tu huyu dem chochote chenye anapata mimi huwa hata nafurahia sana. Juu ninaona yenyewe effort yake penye imemtoa, penye amemfikisha, yani ana deserve kila kitu mzuri. Yani ana deserve. Hata mimi ningekuwa na kitu, lakini wacha tu nikwambie, hata kama ni mwiko wa kupika ugali nitampelekea tu.
Ai, lakini wacha nikwambie Kamacha, unaona demu wa Facebook kama sio demu wa Facebook wametumiwa na akina Mulamwah, kwani naogopa kusema. Demu wa Facebook ametumiwa na watu hawa macelebs akatumiwa vibaya, lakini vile Oga alimshika mkono hivi hakumwachilia. Oga Obinna amefanya akajuana na watu wa majuu.
Sasa wacha nikuwakate kidogo hapo, ndio ametumika nao watu, lakini hata adhabu ndio itwe adhabu, lazima kwanza upitia ndani ya moto ndio test uone kama ni original. Kwa hivyo lazima angepitia kwa watu ndio aone pia uzuri yao na ubaya yao.
Yeah.
So Mungu akupelekangi direct, akuchukuangi mara moja hivi na kukuinua. Unaona? So lazima kwanza akupeleke step by step. So sasa hizi demo ya Facebook ameshajua wale watu wenye anastahili kutembea na wao. Ameshajua huyu akamweka kwenye anastahili kumweka. So kuna ile ako na story yake yenye pia akikaa chini anaweza kuambia mimi ndio nifike penye nimefika, nimekutana na watu fulani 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 fulani. So pia tunapitia challenges sisi wote ndio mtu afikie ile kitu mzuri.
Na huyo dem ako na bright future ahead of her. Kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Kwa wenye wanaweza angalia waone, watazame vizuri waone, imagine huyo dem ako na future, ako na future kubwa sana.
Nakwambia hata mchawi unajua hata wachawi wa hiyo mtaa ya kwao ushago. Tunasikianga ati wenye wanakuloganga wanatoka ushago. Nakwambia sasa hata wachawi wenyewe wao sasa acha nikwambie kuna mtu anaweza kuwa na loga mpaka inafika wakati tu na surrender, nasema mimi nimeinua mikono kama huyu ndio nilikuwa ninaloga.
Hawawezi mpata, wanaogopa.
Huyu unaamka asubuhi amepanda tena.
Haiwezani.
Unaamka asubuhi
Lakini Kamacha pia nimeona Tumbili anadandia. Ai, Tumbili anadandia wewe.
Wewe wacha.
Unajua demu wa Facebook amejitolea kunini kutembea na swings mauno. Lakini na yeye Tumbili unaona tu anadandia.
Sasa ile kitu yenye iko mimi naweza ambia Tumbili akidania hiyo gari adanie na nyuma. Juu naona anataka kudania na mbele anaweza umia. Anaweza umia lakini waje tu ajaribu. Unajua kila mtu sasa ukipata mahali pa kujichikilia hata ukiwa wewe Ivan, hata tuseme tu ukweli.
Nitajishikilia.
Hata wewe saa hizo ukipata leo na kiasi, najua tu kwanza wewe.
You never know, labda naye pia kuna pahali atamshikilia tu.
Tusijaji sana Tumbili guys.
Lakini
Acha tu niambie tusimjaji sana pia yeye.
mi nimekumbuka kitu. Tumbili alifanya nani demu wa Facebook alia. Unakumbuka hiyo live? Hata kama walikuwa wana joke wewe.
Yeah, lakini ni vizuri kusamea. Bora tu yeye demu wa Facebook amekubali watembee pamoja. Hata kama nyinyi mnaita kudandia, hata kama mnaita kudandia, mimi nimesema bora asiumi.
Hajakubali.
Mimi Tumbili jichikirie vizuri.
Asiumize.
Tumbili jichikirie kabisa, lakini ukiteleza tu anguke, mimi siko siseme.
Eh?
Lakini hata kama ni kushikilia, wacha ashikilie in a positive way.
Juu akishikilia in a negative way ataachwa nyuma.
Na kama ana force issue.
Lakini Okay, hata kama ni kuforce, kuna venye unaweza force vitu lakini uforce in a positive way. Ukiwa na positive intention, imagine itakuwa kwa kwako kuliko uforce lakini una force na ile negative intention, maybe na ile intention ya unataka kuharibu kila pahali ama unataka tu kuharibia huyo mtu. Unaona? Definitely pia wewe penye ataangukia ndipo pia wewe utaangukia. So akienda with a positive motive, imagine pia yeye atafika.
Lakini ile kitu yenye napendea Dem wa Facebook, ana ile ati yeye ati anajiona kama yeye ni celeb. Yani ana hiyo yeye. Yeye ana yani ni kama
Unajua watu wamepitia shida. Watu wametoka mbali. Unajua ule mtu mwenye ambaye sio vizuri ati Mungu akikuinua kidogo, unaanza kuonyesha watu madharau. So mtu kama Dem wa Facebook anajua venye amelelewa, venye amegrow, penye ametoka. Alafu ni mtu mwenye ambaye ameelewa na wazazi wenye ambao wanajua Mungu. So vitu zingine wacha tu nikwambie, hii pesa hii ni mali ya dunia.
Ni maua hapa tu.
Tutawacha wapi? Tutawacha tu hapa duniani.
Eh,
Saa hizi mtu akikufa saa hii hawezi zikwa na mali yake yote.
exactly.
So ni lazima uheshimu watu. Juu wakikufa saa hii sisi tu ndio tutaenda kufanya nini? Kukuzika tu.
Kumzika.
So usipoheshimu watu bado,
Kufunika lens ndio.
Utazikwa na nani?
so kiburi isaidiangi. So mimi naona tu ako tu sawa. Ako tu sawa by the way.
Lakini kama acha, by the way, hii life inakuanga aje? Imagine tulikuja kama hatuna kitu huku na tutarudi kama hatuna kitu, na vile tuna struggle.
Na tutarudi bila, imagine na venye tunang'ang'ana na venye tunazing'ang'ania.
Lakini usijali, utaenda hata kama ni kanguo kamoja na sanduku.
Eh.
Kwani ulikuja na sanduku na hiyo kanguo? Sasa unawezaje sema ati ulienda utarudi tena bila? Sasa mimi naonanga tunaweka kasanduku na unavalishwa hata kama ni kanguo kamoja.
Lakini kama acha watu wenye wanaonanga ni wakiwa na magari, manyumba ya kifahari, wanafaa waambiwe hizo vitu wataacha huku. Hizo ni vitu tu za dunia. Unaona mtu anaenda juu ako na kigari kubwa.
Hapana, pia tusishikwe na wivu. Wacha watu wajienjoy na mali yao. Wacha watu wajienjoy na mali yao.
Eh, life is for the living.
Wacha tu nikwambie, hizi ni vitu za dunia na ziliwekwa tufanye nini? Tutumie. Sawa? Kwa hivyo usionee mwingine ati sasa anakulingia na range yake, wacha alinge. We, hata nikwambie, unadhania kupata hiyo range ni rahisi? Watu wametafuta pesa kwa uzuri na ubaya. Kwa hivyo wacha mtu alinge na chenye ako na chenye ako nacho.
Ako nacho.
Wacha tu watu walinge. Hata kama mimi nalinganga na hizi miguu zenye natembea nazo. Sawa.
Yeah, so watu wetu acheni tumalizie hapo. Toeni maoni yenu hapo. Najua wengi wenu watatutusi, watatuambia oh, mimi ni timu Oga Obina na nasema hivi, mimi ni timu Baby wa Baby na nasema hivi, lakini at the end of the day sisi wote tuko tu kwa group moja. So guys, bye bye for now.
Tunapenda.